Hujambo na karibu sehemu ambayo tunakuletea historia mbalimbali za watu maarufu. Na siku hii ya leo tumekuletea historia ya mwigizaji, mtayarishaji na mwongozaji. Huyu ni Jennifer Kyaka. Anaitwa Jennifer Kyaka ila wengi wamezoea kumuita Odama, jina ambalo liliibuka kwenye movie ya Odama aliyoigiza ambapo yeye alicheza kama muhusika mkuu. Alizaliwa Agosti 8 mwaka 1983 mkoani Kagera. Jennifer Kyaka alisoma shule ya msingi Kienzia iliyopo Kigoma mjini na baadaye elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Minja iliyopo Ugweno, Moshi, Kilimanjaro. Safari yake ya sanaa ilianza mnamo mwaka 2006 na movie yake ya kwanza kuigiza ilikuwa inaitwa Shumileta, movie iliyoandaliwa na producer na director maarufu nchini Musa Banzi. Watu wengi walianza kumfahamu kwenye movie hiyo ya kutisha aliyocheza kama Monte. Movie ya Shumileta ilimfungulia milango ambapo mrembo huyo asiye na makuu alianza kuonekana kwenye movie kadhaa ikiwemo Odama, Beyonce, Veronica, Broken Heart na nyinginezo. Jina lake likazidi kukua, watu wakamtambua zaidi kutokana na kipaji na uhodari wake wa kuigiza kwa hisia za hali ya juu na kuuvaa uhusika vilivyo. Movie kama Odama na Veronica zinatajwa kuwa miongoni mwa movie zilizomuweka mwigizaji huyo kwenye ramani nzuri kwenye sanaa, hasa kutokana na uhalisia alioubeba kwenye movie hizo. Mwaka 2010 alianzisha kampuni ya filamu iitwayo J Film ambayo malengo yake makuu ni kuzalisha filamu zenye ubora wa kimataifa na kukidhi mahitaji ya watazamaji. Kampuni yake ya J Film, ambapo ndani ya kampuni hiyo alitengeneza movie zisizopungua 30, movie kama Life for Life, Roaring, Chocolate, Rude, Painkiller, Witch Doctor, Inside, Jicho Langu na Jada, ambayo mpaka sasa hivi inafanya vizuri sokoni kwa mauzo. Kwa sasa Jennifer Kyaka anajihusisha na utayarishaji wa tamthilia ambapo mwaka 2021 alihusika kwenye kutayarisha tamthilia ya Tunu, lakini mwaka 2023 alihusika katika kutayarisha tamthilia ya Fungu Langu, ambapo tamthilia hizo zilimfanya kushinda tuzo ya Win Best Female Producer mwaka 2023. Mwigizaji huyo ambaye pia ni mama wa mtoto mmoja anatajwa kuwa miongoni mwa maproducer wengi wenye mpunga mrefu hapa nchini, japokuwa mwenyewe hataki kujionyesha kuwa anazo. Pia anatajwa kujenga nyumba na kumiliki magari kadhaa pamoja na kampuni na kumiliki biashara. Ni moja ya mafanikio anayojivunia mwigizaji huyo mwenye uzuri wa asili na mvuto wa aina yake. Na hiyo ndiyo historia ya Jennifer Kyaka, wengi wakimjua kama Odama, ambaye ni mwigizaji, mtayarishaji na mwongozaji wa filamu. Msimuliaji wa makala hii ni mimi Farida Rashid.